Tatizo ni nini? Mradi umechelewa kwenda kwa spidi.
Tatizo linatokana na kuchanganya majukumu ya serikali, kuchanganya nguvu za wananchi, kwa sababu
Changanya serikali na wananchi.
ndio, kwa sababu serikali ilipotoa pesa zingetumika zile tu pesa za serikali, huu mradi ungeisha. Lakini kwa sababu wanachanganya nguvu za wananchi na hela za serikali, ndio maana inakuwa inasumbua sumbua sana. Kwa sababu hata sasa hivi tumeambiwa tuchangishe pesa kutoka kwa wananchi, hata shilingi 100 hazitoki. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, nikipita mitaani wanasema wawezi kutoa pesa kwa sababu ya mchakato unaoendelea, wananchi hawajauelewa kabisa. Tuliambiwa tofali 2,100,000 za kuchoma, lakini baadaye wanakuja kutubadilishia tena tofali za simenti 20,000, lakini pesa bado ni ile ile. Wananchi hawako tayari kutoa pesa. Wakasema miradi yote kijiji ya kata hii isimame, tofali zote zikusanywe zije hapa kwenye kituo cha afya. Kama Lusonga tulikuwa na tofali za kujengea shule, tuliambiwa tuzilete hapa, lakini wananchi tukakataa tena kwa vurugu, wakaamua kubadilisha, basi tutoe pesa. Hatujui nani aliyebadilisha hizo tofali.
Aha. Kwa hiyo mmelazimishwa kuchangishwa pesa.
Ndio.
Kitendo cha ninyi kuchangishwa fedha 27,500 kwa mtu, ikiwa ni mtu na mke wake 55,000, hakikuwa kitendo sahihi. Na hiki kitendo ndio ile nayosema hujuma. Siko tayari kuona fedha anazoleta rais wetu za miradi zihujumiwe. Ninyi wananchi mmeletewa fedha hizi ili kupunguziwa mzigo. Yale matofali mnasema kwamba mlikuwa mmefyatua kwa ajili ya ujenzi wa shule, madarasa, kwa hiari yenu wenyewe, yaende akajenge madarasa. Taarifa hii ya ninyi kuchangishwa fedha imejihuzunisha sana na haijawahi kutokea, na ni kinyume cha maelekezo ya serikali. Hamtochangishwa tena. Ndakachowaomba, mradi huu ni wenu. Tumeelewana? Mradi huu mnapaswa kuusimamia. Majengo haya yatajengwa kwa nguvu za wananchi kupitia force account, na yatasimamiwa kupitia kamati zile tatu, na yatasimamiwa kupitia miongozo inayotolewa na serikali na sio vinginevyo. Sasa ninyi msije mkaanzisha miongozo yenu. Na mtendaji wa kata, bahati yako ni kwa rais leo ningekuweka ndani.